Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 1 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii leo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Wamachinga, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize, lakini pembeni yake kuna ule ugonjwa wa red eyes ambao umeweza kuikumba mikoa kadhaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inaandika maagizo manne ya ligi kuu, maagizo manne ya ligi kuu Tanzania bara, watano waugua kambini ugonjwa red eyes, Simba Mzize aliamsha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna mikoa hapa ambayo imeweza kuathirika na huu ugonjwa, ambako Dar es Salaam ipo, Morogoro ipo, Koti ipo, Dodoma ipo, Singida ipo, Katavi ipo, Kilimanjaro ipo, Mara ipo, Njombe ipo, Iringa ipo, Ruvuma ipo, Simiyu ipo, Mtwara, Lindi, Songwe, Rukwa, Mwanza pamoja na Zanzibar ndiko ambako ugonjwa huu umeweza kusambaa na kote huko watu wameweza kuambukizwa huu ugonjwa wa red eyes. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Mwanaspoti linaandika Yanga Sport Club yarejea na biti kali, Yanga Sport Club yarejea na biti kali. Mastaa ambao wapo tayari kuweza kukitumikia kikosi chao warejea kambini kuweza kukipiga kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, huku Simba yanasa vichwa AFCON, Simba yanasa vichwa AFCON, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa nini dakika 3 kwenye AFCON, kwa nini dakika 3 kwenye AFCON, huku Onana afikiria upya Kamerun, Onana ajifikiria upya Kameruni. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika mabosi wao AFCON 2023, mabosi wao AFCON 2023. Na ratiba ya EPL leo hii Jumamosi, Alhamisi, Wolves kuweza kukipiga dhidi ya United majira ya saa 5 na dakika 15 za usiku katika dimba la Molineux. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Morocco. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yairarua Tembo goli 4-0 na kuweza kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ambako huo mchezo uliweza kuchezeka hapo jana na Simba ikaweza kushinda ushindi wa goli 4-0. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Bafana Bafana yaishangaza Morocco AFCON 2023, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, na ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Naomna Jobe yupo Karabaka pamoja na Mohamed Hussein wakishangilia moja ya goli ambalo liliweza kupatikana katika ushindi wa goli 4-0 hapo jana. Na habari hii inaandika Simba Sport Club ya irarua Tembo goli 4-0 na kuweza kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 21. Na Joseph Guede atamba kuweza kuhakikisha kwamba anafanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6 wa Machinga linaandika Yanga Sport Club yaanza vizuri Azam Sports Federation, huku kumuuza Enoki Nonga Baka kwa donge nono, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika ni 4G Simba yaweka mnara Chamanzi, ni 4G Simba yaweka mnara Chamanzi, linaandika gazeti la Sport Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na Guede ahidi mabao Yanga, Guede ahidi mabao Yanga, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika Mwakinyo Kiduku ndani ya siku 14 kueleweka. Mwakinyo na Kiduku ndani ya siku 14 kueleweka. Katika ukurasa 6 ndiko poko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta afurahi nyota wake kuweza kuzichapa, huku Morocco yaweka rekodi miaka 48 bila AFCON katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Fred Michael na Luis Jose Miquissone katika kusherehesha moja ya goli ambalo liliweza kupatikana hapo jana katika magoli 4 ya ushindi wa Simba dhidi ya Tembo. Na habari hii inaandika Simba yaifuata Yanga, Simba yaifuata Yanga kwa kuweza kuifunga Tembo goli 4-0 katika michuano ya Azam Sports Federation, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika makocha soka la Afrika limekuwa, makocha wasema soka la Afrika limeweza kukua, huku habari nyingine ikiandika ratiba ya AFCON 2023 Ijumaa Februari 2 mwaka 2024, Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Angola majira saa 2 kamili za usiku, huku DR Congo kuweza kukipiga dhidi ya Guinea majira saa 5 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Serengeti Girls yaenda Zambia na Tambo katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika tumejikwaa AFCON 2023, tuweze kujiandaa tena 2025 pamoja na 2027, linaandika gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 6. Ivory Coast yaishangaza Senegal, linaandika gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha timu ya Serengeti Girls, na habari hii inaandika Serengeti Girls yatua Zambia kwa kishindo, balozi wa Tanzania atia mizuka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Majira gazeti huru la kila siku linaandika bondia Mwakinyo aishukuru Yanga, bondia Mwakinyo aishukuru Yanga katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaicharaza Tembo Warriors goli 4-0 katika michuano ya Azam Sports Federation katika mzunguko wa 64 bora, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 24 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na habari hii inaandika hatima ya Suki iko shakani, hatima ya Suki iko shakani. ACT Wazalendo waitega SMZ CCM ikitoa tishio la kujiondoa maridhiano ya Dr. Mwinyi. Maalim Seif yatajwa sababu kubwa ni Ado Shaibu akili kuweza kuibua na kutaja hatua walizofikia Katika hayo maridhiano, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika El Nino kupunguza kasi ya uchumi. El Nino kupunguza kasi ya uchumi huku serikali yatoa ajira 137,294 kwa watoto wa huduma za afya nchini. Huku habari nyingine nikiandika mjadala sheria ya uchaguzi viti maalum wakurugenzi wateka bunge katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inaandika faida kubwa za benki za punguza gharama kubwa za utoaji huduma, huku wananchi walia na hatua reli ya SGR chanzo cha mafuriko Morogoro, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika serikali kumwaga ajira 137,294 katika sekta ya afya, ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mikoa yote 26 Tanzania bara, huku Dr. Mipango asisitiza na kuweza kusema Wizara ya Afya TAMISEMI kuweza kusimamia madhubuti mipango ya jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, huku asisitiza masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira yasiachwe nyuma katika kutekeleza mpango huo, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge katika ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 2 wa Machinga linaandika maturutu Rais Samia ni matumaini wa demokrasia na anasimamia vyema falsafa ya R4, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 3. Jeshi la polisi lafafanua taarifa ya kutekwa kwa baba na mwanaye katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku mkoa ya mtamani mweneze CCM, mikoa ya mtamani mweneze CCM, ziara za Makonda pwani kaskazini kanda ya ziwa zapelekea shauku mikoa ya nyanda za juu kusini, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda, lakini kwa mbali namuona Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikianza na habari ambayo inamhusu Makonda, na habari hii inaandika kwata la Makonda lapeleka mijadala mikoani, kwata la Makonda lapeleka mijadala mikoani, huku mkoa usiofikishwa wamsubiri kuweza kumfikia kwa hamu, wasema kero zao zimepata mwokozi, huku wengi waonesha kukubali kila ambacho anakifanya Paul Makonda na kila ambacho amekuwa akikiwekea katika misimamo yake yapelekea wanachama wananchi kuwa na imani na CCM, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Mwananchi linaandika serikali yatangaza fursa uwekezaji katika sekta ya nishati, huku Dr. Mipango asisitiza masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ndivyo ambavyo wao hupenda kujiita. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapo ikionyesha wanasiasa makini kabisa katika majimbo ya CCM 2025, lakini pia kuna habari picha hapo ikiwaonyesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali ya awamu ya sita, na habari hii inaandika majimbo haya CCM patachimbika 2025, majimbo haya CCM yatachimbika 2025. Furaha aliyemgaragaza mchungaji Gwajima, kura za maoni Kawe ajipange upya. Kondoa mjini nako kwa chemka 6 naye atajwa katika ukurasa 4, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na miongoni mwa hao watu yupo Al Makoha ambaye ni mbunge wa Kondoa mjini, lakini pia yupo Al Nurdin Juma anatajwa kuweza kuwania ubunge katika jimbo la Kondoa mjini, lakini pia yupo Mariama Ntibo mbunge wa viti maalum Dodoma, anatajwa kuweza kuingia naye katika jiji la Kondoa. Habari nyingine katika gazeti hili yupo mbunge Josephat Gwajima, mbunge Kawe, lakini pia yupo Furaha Dominic anatarajia kuweza kumvaa tena Gwajima pamoja na mbunge wa Mbulu mjini Zakaria Paul Isa ambaye naye anaitaka Kawe. Ni gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika Dede afichua siri ya dawa za kulevya, huku habari nyingine ikiandika kipindupindu cha ibuka Igunga na Makamba aanika fursa serikali ya Samia, mkutano wa wawekezaji, na polisi wafafanua tukio la kutekwa baba na mwanaye. Ruto apanga mipango ya kuweza kutumia askari wake Kenya, Haiti na kuendelea. Huku habari nyingine ikiandika biashara Tanzania na Misri yafikia katika level nzuri ya milioni 6.3, huku Tanzania mpango wa Metei azungumzia mahitaji ya Afrika, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na ni katika kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika bunge msifu Samia kwa uthubutu, wasema kutumia hekima ni katika miswada ya uchaguzi, wataka sheria ianze na izuie wanasiasa kudhalilishwa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Habari Leo linaandika serikali kwa ajili wahudumu wa afya 137,294 huku kuanza na ajira 28,000, lakini pia bila kutumia mambo ambayo yatasababisha rushwa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika trafiki aliyedakwa na milungi milioni 50 afukuzwa kazi, huku habari nyingine ikiandika Mwakalinde kuagwa da kesho Samia atoa pole katika ukurasa 6. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ummy Mwalimu apongeza wazawa kuweza kulitenganisha apongeza wazawa waliomtenganisha mapacha, huku tozo 105 za futa Wizara ya Kilimo, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. IGP ataka mapinduzi ya fikra kwa askari, azungumzia uchaguzi, huku habari nyingine ikiandika TAMISEMI kupewa bilioni 30 za kukarabati barabara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando ya gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti Raia Mwema, muungano ni kitendo, ndivyo ambavyo wao hupenda kusema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika umeme sukari mwendo kasi pasua kichwa, umeme sukari mwendo kasi pasua kichwa. Naibu Waziri Mkuu Biteko, Waziri Bashe Makonda wafunguka mazito katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kashfa polisi yahusishwa na kutekwa kwa baba na mtoto. Kashfa ya polisi yahusishwa kuweza kutekwa kwa baba na mtoto, afukua mwili wa mwanaye ili aombee katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PCCF yaomba wanachama, huku habari nyingine inaandika wafanyabiashara wacharuka, na habari nyingine katika gazeti hili inaandika makala ya mtangazaji mabilioni ya NHC kung'arisha Kariakoo, linaandika gazeti Raia Mwema katika ukurasa 6. Na ni katika kando ya gazeti Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni rais wa mabunge, lakini pia huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo Tulia Ackson, lakini pia yupo Philip Mpango. Na habari hii inaandika kishindo cha ajira mpya za Samia zitahusu nafasi 137,294 katika sekta ya afya, zitatolewa ngazi ya mitaa pamoja na vitongoji. Sera ya Samia zaleta neema katika sekta ya mabenki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shehena za viroba 550 za sukari za naswa da, huku Dedi wafichua siri ya usafirishaji wa unga, na Dr. Tulia atoa onyo bungeni, vijana wajitokezeni kuweza kugombea uongozi, Kinana afunguka. Huku habari nyingine ikiandika Waziri Makamba anadi fursa za uwekezaji na Italia. Huku habari nyingine ikiandika TRC yaeleza sababu za kusitisha safari katika mikoa 9, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 6. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema pamoja na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.